Kikao cha leo au wito wa leo, kimsingi tumekusudia kutoa taarifa ya michango ambayo Watanzania waliopo ndani ya nchi na nje ya nchi wametuchangia. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana Watanzania. Tangu mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Tundu Lissu alipowasihi na kuwaomba Watanzania watuunge mkono, kila Mtanzania popote pale alipo atuunge mkono, na tukazindua kampeni yetu ya Tone Tone, na Watanzania wamejitokeza na wameshiriki kwa nguvu kubwa sana katika kutuunga mkono kwenye jambo hili. Kwa hivyo ninawashukuru wanachadema wote na Watanzania wote ambao wametuelewa na wametuamini kabisa kwa misimamo yetu na mchango wetu ambao tumekusudia na tumekuwa tayari kutoa katika kuhakikisha haki na demokrasia inakuwepo katika taifa letu. Kwa hivyo ninatanguliza kuwashukuru sana sana Watanzania waliopo ndani ya nchi na waliopo nje ya nchi kwa mwitikio mkubwa sana wa wao kujitokeza kuchangia kwa njia mbalimbali ambazo tuliwashirikisha katika kampeni yetu hii ya Tone Tone. Na katika hatua ya awali kwa kweli imetuthibitishia bila mashaka kwamba ni kweli kabisa tone dogo, tone dogo inaweza kuleta na kusababisha mafuriko makubwa sana. Na niwahakikishe Watanzania wenzangu, sisi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu, nia yetu na dhamira yetu ni ya dhati sana kuhakikisha kwamba tunajenga taifa lenye haki, tunakuwa na mifumo ya uchaguzi ambayo inaaminika, ili Watanzania wanaposhiriki chaguzi hizi basi wawe na uhakika kwamba waliyemchagua ndio huyo waliyemchagua. Na wadau wengine wa siasa na chaguzi wanaoshiriki, basi wote tuamini mifumo yetu ya uchaguzi. Kwa hivyo kujitoa kwetu ni kwa dhati sana, na dhamira yetu ni dhamira njema sana, na tupo tayari kuifanya kazi hii kwa uaminifu mkubwa sana. Kwa hivyo tutakuja kwenu Watanzania, tutawafikia pale tutakapohitaji kuwaelimisha, tutawaelimisha. Kwa hivyo tunawashukuru tena kwa kutupokea na kwa kuwa tayari kuchangia katika operation yetu hii ya Tone Tone. Fedha hizi ambazo Watanzania mnazitoa na ambazo mmezitoa ni kwa ajili ya kuifanya kazi hii. Itawezesha sisi tulio wachache na wengi waliopo huko kuungana kwa pamoja ili kuwafikia. Kwa hivyo tutahitaji kuweka mafuta kwenye magari, watu watahitaji kusafiri, tutahitaji kufanya vikao vya kuelimishana, viongozi wetu kwenye ngazi za majimbo watahitaji kufanya maandalizi ya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo ndivyo namna ambavyo fedha hizi zitakavyotumika, na tumewaahidi kila baada ya siku 7, tumewaahidi, ahadi hii tunaiweka kwenu Tanzania, kila baada ya siku 7 tutakuwa tunatoa taarifa ya mapato, jinsi ambavyo mnatoa fedha zenu, mtazijua zinavyotoka, mnavyozichanga, mtajua jinsi ambavyo zinatumika. Na nipende kuchukua fursa hii kumtambulisha rasmi kabisa kwamba mwenyekiti wa kamati ndogo ya kamati kuu ambaye ndio tuliwapa jukumu hili, Mheshimiwa Godbless Lema pamoja na kamati yake, baada ya taarifa hii tunayoitoa hivi leo, kamati kupitia mwenyekiti watawajibika sasa kutoa taarifa hizi kila baada ya siku 7. Na haya ndio maelekezo ambayo viongozi wakuu tumetoa kama maelekezo kwa kamati ndogo hii kwamba kila baada ya siku 7 basi kamati itatakiwa kutoa taarifa kwa Watanzania kwamba wamekusanya kiasi gani. Kiasi chochote kile kilichokusanywa, chochote kile kilichokusanywa, kiwe kidogo kiwe kingi, kiasi chochote kile, taarifa itolewe kwa wananchi. Sasa nitoe taarifa hii ya mpaka kufika tarehe 1, mpaka kufika tarehe 1, fedha ambazo kupitia Tone Tone watu wamechanga katika njia mbalimbali tulizozieleza, kupitia akaunti yetu ya NMB, kupitia akaunti yetu ya NMB, fedha zilizochangwa na shilingi milioni 16,858,471 kupitia akaunti ya NMB wa Tanzania Wamedondosha matone humo shilingi milioni 16,858,461. Tunawashukuru sana Watanzania. Tone dogo limeweza kutengeneza shilingi milioni 16 kupitia namba yetu ya M-Pesa, namba yetu ya M-Pesa ambayo ni 0744 446 969. Watanzania wameweza kudondosha matone madogo madogo mpaka zikaweza kufika shilingi milioni 39 laki tisa sabini na moja elfu na shilingi 9. Milioni 39 laki tisa sabini na moja elfu na shilingi 9. Hii ni kupitia namba yetu ya M-Pesa. Watanzania wamedondosha humo tone dogo mpaka imefika kiwango hicho. Kwa njia ya M-Pesa bill, kwenye tulitangaza jinsi ya kulipa kwa njia ya kulipa bili kwa njia ya M-Pesa. Watanzania wameweza kudondosha matone madogo madogo mpaka zikafika shilingi milioni 5,785,670. Watanzania wameweza kudondosha matone madogo madogo mpaka zikafika shilingi milioni 5,785,670. Kwa njia ya Mixx Bill, Mix zamani ilikuwa inaitwa Tigo. Unalipa kupitia Tigo, inaitwa Mixx Bill. Tumeweza kuyakusanya matone kidogo kidogo mpaka yakafika shilingi milioni 1,700,000. Milioni 1,700,000. Hivyo jumla ya fedha yote, matone matone haya, jumla ya fedha yote tumeweza kukusanya kutoka tulipo mwenyekiti wetu alipotangaza siku ya kwanza mpaka tukazindua, na ile siku tumezindua, jumla ni shilingi milioni 64 laki tatu na kumi na tano na mia moja hamsini. Shilingi milioni 64 laki tatu kumi na tano mia moja na hamsini. Hivyo tunawashukuru sana Watanzania kwa jinsi ambavyo mmetuamini, tumeweza kukusanya kiwango hiki. Nikiri kwamba zilitokea changamoto kadhaa katika mfumo wetu, hasa kwenye namba hii ya 07446969, na tumefanya mawasiliano na mamlaka husika na tupo katika kutatua changamoto hizo. Wachangiaji wengi wa Tone Tone walipata changamoto na kuna kiasi kikubwa sana, na kwa jinsi ya watu walivyo register kwetu kuna kiwango pengine kinaweza kuzidi milioni 150 mpaka 200, kwa sababu mfumo ulikuwa unaonyesha hata kama pesa iko kidogo milioni 1, lakini wachangiaji wengi walikuwa wanaambiwa mfumo umejaa. Kwa hivyo tumewasiliana na mamlaka husika na tunashukuru kwa sababu changamoto hizo zinatatuliwa, na hivyo Watanzania waendelee kudondosha matone matone ili lile kusudio jema ya kazi hii ambayo tumekusudia kuifanya basi tuweze kuifanya. Lakini pia nichukue fursa hii kutambulisha kwa sababu matone tone haya tunatamani kila mtu ashiriki.